Novemba 10 ya mwaka 2018, hapa naizungumzia siku ya juzi tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2018, kwenye mtandao wa YouTube channel ya msanii Rayvanny, msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, ulipandishwa wimbo au ilipandishwa ngoma inaitwa Mwanza, ambayo ni ngoma ya Rayvanny akiwa amemshirikisha CEO wa WCB Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Nyimbo hii imekuwa na mapokezi makubwa sana ukizingatia mpaka kufikia muda huu zikiwa zimepita kama siku mbili hivi, nyimbo hii kwenye mtandao wa YouTube ina views kama 900,000 hivi kuelekea milioni 1. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana kwa msanii kama Rayvanny. Tulishazoea pia kuna nyimbo zinavunja rekodi, zinafikisha views milioni 1 kwa siku moja, lakini kwa Rayvanny hiki ni kitu kikubwa sana na nadhani ni nyimbo yake ambayo imepata views wengi zaidi ndani ya muda mfupi. Video hii ya Mwanza imekuwa shooted na au imekuwa directed na director Kenny kutoka Zoom Production, lakini audio imekuwa produced na Riser Classic wa Wasafi Records. Sasa hiyo ni kwa kifupi tu kuhusiana na wimbo huu wa Mwanza ambao ni wa msanii Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe kwamba punde tu baada ya wimbo huu wa Mwanza kuwa umetoka, watu wakawa na maoni tofauti tofauti, na kukawa na baadhi ya watu ambao wanalalamika na wanasema kwamba wimbo huu hauna maadili ya Kitanzania kutokana na baadhi ya maneno ambayo yametumika ndani ya wimbo huu. Aidha, watu hao wakaendelea kulitaka Baraza la Sanaa nchini Tanzania kuchukua hatua kwenye wimbo huu kama ambavyo huwa wanafanya kwenye nyimbo nyingine. Sasa siku ya leo Baraza la Sanaa nchini Tanzania yani BASATA wametoa kauli juu ya wimbo huu wa Mwanza na wametangaza kuufungia wimbo huu kutokana na sababu za kimaadili. Kama kawaida, katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amesema kuwa wameamua kuufungia wimbo huu wa Mwanza kutokana na kuhamasisha vitu au masuala ambayo hayakubaliki katika jamii, na amesema kwamba wameufungia wimbo huu kupigwa sehemu yoyote nchini Tanzania. Lakini vile vile alipoulizwa kwamba endapo wimbo huu utatumika kwenye tamasha la Wasafi Festival, alijibu na akasema kwamba endapo wimbo huu utatumika kwenye tamasha la Wasafi Festival, basi na tamasha hilo litafungiwa. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Wimbo wa Mwanza umefungiwa rasmi na Baraza la Sanaa nchini Tanzania. Hatuelewi tatizo ni nini, lakini kikubwa zaidi inaonekana ni maneno ambayo yametumika. Hatuelewi maneno gani. Ukisikiliza labda wewe pia unaweza ukajiongeza. Unachotakiwa kufanya ni kudondosha pia maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hujasubscribe, nikukumbushe kwa mara nyingine, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele. Unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa umetisha na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata story zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.